Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Welcome kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea story zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today kwenye E-Trending tuna story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava akiwa mwigizaji na MC, si mwingine bali ni Menina Abdulkarim aka Menina, baada ya sakata ambalo limekuwa likimsumbua sasa hivi ni sakata la kusambaa kwa video pamoja na picha zake za utupu. Sasa Baraza la Sanaa Taifa BASATA limeweza kutoa maelezo kwamba Menina ameweza kuripoti ofisini kwao na kutoa maelezo ya kiundani kuhusiana na sababu na kitu ambacho kilitokea mpaka kusambaa kwa picha na video hizo za utupu. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wa baraza hilo la Sanaa Taifa BASATA wameandika ujumbe huu: Msanii Menina Abdulkarim ambaye anafanya kazi zake za sanaa kama msanii wa Bongo Flava, MC na mwigizaji wa filamu hapa nchini, hatimaye amefika katika ofisi za Baraza la Sanaa Taifa BASATA zilizopo Sharif Shamba, Ilala jijini Dar es Salaam ili kutoa maelezo yake juu ya kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Mara kadhaa baraza kupitia utaratibu wake wa kutoa elimu kwa wasanii na umma wamekuwa wakiwaelekeza wasanii wote kote nchini kufanya kazi zao za sanaa kwa kuzingatia maadili mema kwa jamii pamoja na kufuata taratibu za kujisajili, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wasanii wamekuwa hawazingatii maelekezo hayo na hivyo kujikuta wanavunja sheria za nchi. Kupitia mahojiano kati ya msanii na BASATA kwa pamoja wamesikiliza maelezo ya msanii Menina Abdulkarim na nini kilichojitokeza katika sakata zima la kusambaa kwa video na picha zake za utupu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kuwa swala la kusambaa video na picha za utupu za msanii Menina katika mitandao ya kijamii lipo mikononi mwa mamlaka nyingine, BASATA imeamua kuyafanyia kazi maelezo yake. Imetolewa na Godfrey L. Mngereza, katibu mtendaji BASATA. So huo ndio ujumbe ambao umeandikwa kupitia ukurasa rasmi wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA baada ya Menina kuweza kuripoti ofisini kwao. Kwa mujibu wa BASATA, anasema kwamba sakata hili kwa kuwa lipo katika mamlaka nyingine, wao wameweza kuchukua tu maelezo ya Menina, lakini mwisho wa siku TCRA ambayo inahusiana na masuala mazima ya mawasiliano, wao ndio ambao wanashikilia hili swala. So kwa upande wa BASATA wao wamechukua maelezo na wataendelea kwa uchunguzi wao na kutoa hukumu yao, lakini pia TCRA nao watatoa statement yao kutokana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. E bwana, hiyo ndo story ambayo tuko nayo leo hii kwenye E-Trending ya Rick Media. I hope utakuwa umepata kitu. You can subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ.